Nimemwambia kaimu mkurugenzi, mwaka huu nataka tulime ngano hapa. Ofisi ya mkuu wa wilaya imezungumza na kampuni ya bia ya Serengeti, tunataka tulime ngano. Kampuni ya bia Tanzania TBL inanunua ngano nyingi sana kutoka wilaya hii, na sisi kama halmashauri ya wilaya Madaba tunapata mapato ya kutosha kupitia shamba letu la Ndolela. Watu wetu wazuri sana Silverland. Kijiji cha Mahanje ndio kijiji kinaongoza kwa uzalishaji wa shairi. Nafikiri katika Tanzania ndio kijiji kinaongoza katika Tanzania kwa uzalishaji wa shairi. Shairi ni nini? Shairi ni ngano inayotumika kutengenezea pombe, bia. Sasa watu wanafikiri kwamba tunaweza tukalima mashamba makubwa makubwa tu kwa ajili ya ngano. Hata humu ngano hapa inastawi, lakini ngano ile inaitwa shairi. Kwa hiyo mkuu wa wilaya mwaka huu nimebuni, na ninyi mnatakiwa kuniunga mkono, ni tutawapeni mbegu bure bila kununua, na tutafanya maarifa mpate na mbolea. Kwa hiyo yeyote ambaye ana eka moja, mwenye eka mbili, mwenye eka tatu, mwenye nusu eka, tutakupeni mbegu kulingana na unavyohitaji. Mlime haya mazao haya, ngano aina ya shairi, soko tunalo. Kampuni ya Serengeti Breweries itakuja kununua hapa. TBL wana mkataba na wale wawekezaji wakubwa akina Ndolela Farm. Nataka mkulima mmoja mmoja mlime shamba, mashamba yenu haya. Unajua nchi hii inalishwa, Tanzania inalishwa na ninyi wakulima wadogo wadogo.
Mheshimiwa DC amezungumzia masuala yanayohusiana na ulimaji wa ngano, na wananchi wa Wino miaka karibu 30 iliyopita walikuwa wanalima ngano, lakini baadaye waliacha kwa sababu ya soko. Lakini sasa kwa maelekezo mazuri ya Mheshimiwa DC kwamba ataleta ngano na anayetaka kulima atapewa ngano bure. Binafsi kama kiongozi wao nalipongeza sana hili jambo, lakini nimwombe Mheshimiwa DC aharakishe hili jambo kusudi wananchi waanze kufanya kazi hiyo ya kulima ngano mapema kwa faida yao wenyewe.
Tumeletewa mradi na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwamba anatoa ofa kwa wananchi wa kijiji cha Wino kuleta mbegu za ngano bure, na pia sisi kama viongozi nimeagizwa mwenyekiti wa serikali ya kijiji, mtendaji wangu wa kijiji pia na afisa mtendaji wa kata kwamba sisi sasa tuwashawishi wananchi kuhakikisha huu mradi unafanikiwa ndani ya kijiji cha Wino, na pia ametuambia soko lipo wazi. Watu wa swara, watu wa bia watakuja kununua hizi ngano, na pia ametuambia maximum kilo moja haiwezi kupungua kuanzia 1100. Kwa nadhani kwamba kwenye kijiji chetu cha Wino pia itatusaidia kwa asilimia kubwa sana kuleta uchumi kwenye kijiji chetu, lakini pia kuongeza tija ya shughuli mbalimbali kwa wananchi, kwa sababu tumekuwa na kilimo kikubwa ambacho tunacho kijiji cha Wino ambacho tunategemea kwa asilimia kubwa ni kilimo cha miti. Sasa tumeongezwa na hicho kilimo kwa sababu tuna vilimo vingi ambavyo tunavilima, lakini kwa asilimia ndogo sana. Kwa ni moja ya vilimo ambavyo tumeongezewa ambavyo vitaletea tija wananchi, kupunguza ile kukaa vijiweni na kufanya shughuli, kunywa pombe, lakini itaenda kutusaidia kuleta tija na kuleta uchumi kwenye kijiji chetu. Nadhani tumemwahidi mkuu wa wilaya kwamba hili tutatekeleza kama viongozi kuhakikisha tunalisimamia na naweza kufanikiwa, ili sionekane fedha ambayo imetolewa kwa ajili ya kuleta mbegu bure isije ikaweza kupotea bila kuleta tija yoyote ile.